Lakini pia katika ambayo yanatajwa na ahlul ilm wanasema al-khitbatu laysat zawajan wala shibha zawaj. Posa si kuoa, ukiposa hujaoa, wala si mfano wa kuoa, ni taarifa tu, na pengine ikakubaliwa au ikakataliwa. Tujalie imekubalika, yule uliyemposa kwa hiyo posa hajawa mkeo. Ule uhuru unaoutaka wa mtu na mke wake bado, kwa sababu alkhitba laysat zawajan, posa sio ndoa wala sio mfano wa ndoa. Wa innama hiya muwaadatu ala zawaji, haikasi vinginevyo. Posa ni ahadi tu, makubaliano ya kuoana baina rajulin wa imra'atin ma'a al-awliya, baina ya mtu na mwanamke pamoja na mawalii. Kwa hivyo posa la tuthbitu haqqan wala tuhillu haraman, posa haithibitishi haki yoyote kwako. Huna haki yoyote ya kutoa amri, ya kutoa maelekezo kwa huyo binti, huna. Wala huwezi kuhalalisha yale ya haramu kumfanyia mwanamke huyo kwa sababu eti umeposa. Sasa ukakaa naye faragha, ukazungumza naye mazungumzo ya faragha, ukamgusa chochote katika mwili wake, ukamuona viungo vyake, bado. Kwa hivyo posa haithibitishi haki yoyote kwa wewe mposaji, na wala haihalalishi yale ya haramu. Maal asaf, katika nukta hizi wengi sana twakosea. Pengine hawa walioposa wakaja katika nyumba zetu, akwambia, awaambie watu wa nyumbani, fulani yuko hapa. Ah, nani? Ah, mchumbake. Aitwa mtoto, atolewa ndani, wakakaa barazani wakizungumza. Wazee wasema alikuwa na mchumbake, kazungumza, wakaachwa faragha, mazungumzo ya simu, hakuna mipaka. Wengine watoka out na wachumba zao, wiki hii tuna sehemu fulani, weekend hii tuna sehemu fulani na mchumbake. Waislamu, haya mambo ya makafiri wasiokuwa na muongozo. Sasa uharibifu mkubwa umepatikana kupitia hizi posa. Watu wakayafikia machafu kwa sababu ya kuzembea katika mlango huu. Lakini kibaya zaidi ni ucheleweshaji wa majibu ya posa hizo, zikachukua muda mrefu na mazingira yakawa ni mazingira ya fitna. Huenda watu wakafuata taratibu, lakini yakawa majibu ni ya kuchelewa na mazingira ni mabaya. Hilo pia huchangia uharibifu mkubwa.